Elisha, tukitazama kwa haraka haraka hapa kati ya hizi timu ambazo zinapambana kuingia kwenye hii nafasi ya nne, unaiona ni timu ipi ambayo ikiingia kwenye nafasi ya nne, kwa maana sasa itakuwa ni rasmi moja kati ya wawakilishi Tanzania kwenye michuano ya CAF? Ni timu ipi kati ya hizi? Tunamwona kuna Coastal, kuna Kinondoni kwa maana KMC, kuna Tanzania Prisons, lakini bado Ihefu nao hawako mbali kwenye kinyang'anyiro hicho, japo Namungo pia wana alama 31, wanaweza pia wakasogea sogea. Kagera, Dodoma, hawa hali ni ngumu sasa. Wenye alama 31 sio rafiki sana, lakini Ihefu, Tanzania Prison, KMC na Coastal Union, yupi ambaye ikatokea amefanikiwa kuingia hatua ya kwa maana top 4 kwenda kuwakilisha nchi, anaweza kutuonyesha surprise msimu ujao CAF Champions League?
Nadhani naweza nikasema ni Coastal.
Coastal Union.
Kwa sababu kwanza kwa muda ambao umebakia na mechi ambazo zimebaki, amebakisha mechi tatu.
Bila shaka. Yes.
Mechi tatu. Na ambako ukipiga hesabu ni jumla pointi 12.
Pointi Pointi 9.
Pointi 9.
Kwa hiyo watakuwa na alama kama 50 na 47, 47.
Alama kama Hata huyu mwenzake akija hata akisema ashinde hizo mechi zake, sio rahisi kumkuta. Kwa hiyo mimi Coastal nampa nafasi ya kwanza ya kuchukua nafasi ya nne. Swala la kwenda kuwakilisha nchi vizuri inategemeana na sajili watakazozifanya katika kuboresha, kwa sababu ni kama surprise kwa wao itakuwa. Kwa kama wakienda wajitahidi wafanye sajili nzuri ambazo zitaenda kutuonyesha kitu ambacho nitamani mimi nikizungumzia.
Kwa hiyo sasa ni mipango ya msimu ujao.
Naam.
Unaonaje Ihefu na mipango ambayo wanaendelea nayo sasa hivi?
Kwamba
Yani kuna namna fulani hivi kama wanajipanga kuanzia msimu huu. Ukitazama kuna lundo la wachezaji ambao walikuwa Singida Fountain Gate wako Ihefu pale, na ni wachezaji ambao wana CV nzuri, na bado ule uongozi wa Singida umehamia pale, na bado kuna wengine wanatajwa kuhamia pale ikiwepo msemaji, kitu kama hicho, na tayari wameshahamia pale Singida ambapo wana mchakato pia wa kubadilisha mpaka jina kutoka Ihefu kwenda Singida Black Stars. Hauoni hawa pengine wakifanikiwa kuipata hii nafasi wanaweza wakatisha kwa namna fulani hivi?
Experience matter.
Experience.
Uzoefu na nini kitu cha muhimu sana. Katika ligi kuu Ihefu hana muda mrefu sana zaidi kama Coastal. Kwa hiyo ile changamoto ya kukutana na timu kubwa kubwa, mashindano makubwa makubwa, nadhani Coastal amekuwa na muda mrefu sana. Ukienda tu yani kihistoria ya katika ligi kuu. Kwa hiyo nadhani Coastal akienda kule pamoja na kukutana na mchaka mchaka wa ligi kuu, anaweza akaenda kuhimili zaidi ya Ihefu ukilinganisha. Ndio amechukua wachezaji wengi kutoka kwa Singida na kuhamishia kwake, sijui uongozi ni kama bado wanajitafuta. Kuja masuala ya uongozi, tutaanza kuja kutafutana kama ndugu watu fulani huku viongozi.
Bana vipi?
Lakini wakienda Coastal naona watafanya vizuri zaidi.
Okay. Na Singida wana hawa Ihefu wanahusishwa na wachezaji wazito eti ambao wanahusishwa kuja kucheza msimu ujao, lakini ni mipango kama ambavyo amesema, na bila shaka kuitazama mwendelezo wa Coastal Union msimu huu umekuwa ni mzuri. Pengine wakipata hii nafasi kama ambavyo sasa hivi wameshatangulia kwa kuwaacha wenzao alama ambazo ni tatu, basi kuna nafasi ambayo wanaweza wakawa iko juu zaidi kwa upande wao kwenda kuwa tisha kule CAF Confederation Cup. Mchezo wa KMC umeshamalizika goli 1-0, na rasmi sasa KMC wanakaa kwenye nafasi ya tano na alama zao 36. Yes, KMC hao wamba kabisa kwa sasa, ambao pamoja na yote ndio hivyo, goli la Ahmed dakika ya 20 linaweka KMC kwenye nafasi hiyo.